الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. سورة القصص آية 5. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insha Allah tutakuwa pamoja katika vipindi hivi vitukufu katika mwezi huu mtukufu, tukijaribu kumzungumzia kiumbe muhimu ambacho ndio kiumbe kitakachokuja kuleta mapinduzi katika huu ulimwengu. Kiumbe ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekihifadhi na kukiwekea mazingira ya kwamba mwisho wa huu ulimwengu kije kijaribu au kije kitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kutoa ulimwengu katika giza na dhulma kuupeleka katika nuru na mwangaza. Tutakuwa na silsila ya vipindi hivi vitano ambavyo katika silsila hizi tutajaribu kwa siku tofauti tofauti kuongelea vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na imamu wetu wa zama. Kuna mustalahati nyingi ambazo zinatumika wakati tukimzungumzia imamu wetu wa 12. Kama vile tunavyojua kwamba kila imamu katika zama zake ana mambo yake, na kuna mambo baadhi yanakuwa ni shadidi katika zama zake. Na pia majina, utakuta kwamba kila imamu kuna jina ambalo sana linamuhusu yeye. Kuna mufradati ambazo zimetumika katika imamu wetu wa zama ambazo tutakuja kujaribu kuzitaja au kuzielezea mufradati hizi ambazo zina mafungamano na imamu wetu huyo, kama vile ghaiba, kama vile intidhar, kama vile dhuhur. Kulingana na wakati utakavyoturuhusu, tutajaribu kuyazungumzia haya ili yule mtu anayetusikiliza na anayefuatilia vipindi hivi aweze kujua hizi mufradati au haya maneno au hii mustalahati inapotumika huwa inakusudiwa nini, hasa tunapomzungumzia imamu wa 12 na imamu wetu wa zama. Mwezi tulionao ni mwezi wa Shaabani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia katika maisha yetu, kuna baadhi ya nyakati ambazo anazipa nafasi zaidi. Kuna baadhi ya miaka ambayo, miezi ambayo anaipa nafasi zaidi, na anaizungumzia katika Qur'ani kuonyesha fadhila labda ya mwezi ule, kuonyesha fadhila ya siku ile. Kwa hiyo ni upande wa pili binadamu ajue kwamba kilichopo ndani yake ni kipi, aweze kutumia muda ule, aweze kutumia mwezi ule vizuri na nafasi ile vizuri. Tukiwa katika mwezi wa Shaaban, ni mwezi ambao kwamba una mengi ndani yake ambayo yamezungumziwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moja ni ya kwamba yeye anasema mwezi huu ni mwezi wake. Kwa hiyo ni mwezi ambao sisi ndani yake kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tumeachiwa nafasi ili tuweze kujiandaa na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari iliyoko mbele yetu ni safari ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mwezi ule ni meza kubwa ambayo ndani yake meza ile imeandaliwa kila kitu. Binadamu akiingia anatekana Kufaidika na kilichoandaliwa ndani ya mwezi ule, kwa sababu ni ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuingia katika mwezi ule, maandalizi yake yanakuwa katika miezi hii ya nyuma, Rajab na Shaaban, ambayo binadamu na mu'min anatakikana kurudi nyuma, kuangalia wapi ameteleza, kuangalia vipi atajiandaa kimaanawi na kiroho kuweza kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa nafasi nyingi sana kwa binadamu. Na katika riwaya ile au hadithi ile maarufu, Mtume Muhammad akizungumzia, alizungumzia kwamba mwezi ule ni mwezi wa umma. Kwa hiyo nafasi zote zikatolewa kwa wanadamu waweze kufaidika na nafasi mbalimbali zilizopo ndani yake. Lakini roho ya binadamu inapoingia ikiwa ni chafu, ikiingia bila maandalizi, ndio pale unapokuja kuona kwamba mwezi ule unatembea haraka, wala swala zetu hazieleweki, funga zetu tunafunga tu, lakini hazina ile roho ya funga, ambayo roho ya funga inatakikana itupeleke katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo aya inaeleza. Kwa hiyo mwezi huu wa Shaaban na masiku yaliyobakia ni masiku muhimu sana watu kurudia munajat Shaabania kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile nafasi za funga zilizopo ambazo zina thawabu nyingi zilizopo ndani yake. Lakini unakuta kwamba katika mwezi huu huu wa Shaaban kuna usiku ambao nafasi yake ni kubwa sana, nao ni usiku tulionao leo, usiku wa mwezi 15, usiku wa nisfi Shaaban, yani nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Usiku huu ni usiku ambao kwamba ukirudia riwayat zinakuja kueleza nafasi mbalimbali zilizopo katika usiku huu. Ukirudia katika vitabu vyetu vya dua kama Mafatihul Jinan, utakuta kimeeleza ndani yake amali mbalimbali ambazo watu watakikana kuzifanya, kufanya ihya katika usiku huu na kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna riwaya ambayo kwamba au hadithi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni hadithi ndefu kiasi, lakini inajaribu kueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila alichokiumba kuna kile ambacho ni bora, kuna nyakati ambayo ni bora, kuna ardhi ambayo ni bora. Katika kila kitu alichokiumba kuna kitu ambacho amekijalia ubora wake ni zaidi. Nitaisoma kiasi ya kufikia katika kueleza mwezi au usiku huu tulionao, usiku wa nusu ya Shaaban. Qala Rasulullah, inna lillahi azza wa jal khiyar min kulli ma khalaqahu. Mwenyezi Mungu katika kila alichokiumba kuna kila ambacho ni bora zaidi kuliko chengine. Falahu min albuqa khiyar, katika ardhi ana ardhi ambazo ni bora kuliko zingine. Walahu min allayali wal ayyam khiyar, na katika nyusiku na masiku ana zile ambazo pia ni bora. Walahu min ashuhur khiyar, na katika miezi ana miezi ambayo ni bora kuliko wengine. Walahu min ibadihi khiyar, na katika waja wake pia na waja ambao kwamba ni bora. Walahu min khiyarihim khiyar, na katika wale wabora kuna wabora zaidi yao. Anaelezea fa amma khiyaruhu min albuqa, katika ardhi ambazo ni bora anaeleza fa Makka wal Madina wa Baitul Maqdis, Makka na Madina na Baitul Maqdis. Hizi ardhi tatu ni ardhi ambazo ni bora kuliko zingine. Wa amma khiyaruhu min al-layal fa layali al-jumaa, katika usiku basi ni usiku za Ijumaa, wa lailatun nisfi min Shaaban, na moja ni usiku wa nusu ya Shaaban. Wa lailatul qadri wa lailatul Eid, lailatul qadri kama inavyoeleweka katika Qur'ani imeelezwa, wa lailatul Eid, Idul Fitri wa Idul Adha. Na katika masiku pia kuna siku ya Juma na zinginezo.
Kwa hiyo moja ya nyusiku muhimu ni usiku huu wa nusu ya Shaaban, ambayo sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wakati wetu wa kumrudia Mwenyezi Mungu na kuweza kufaidika na usiku huu. Moja ya miza ya huu usiku ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha na maghfira ametoa nafasi kubwa sana kwa binadamu kuweza kuwasamehe. Hata kama madhambi au watu wale ni watu wengi kiasi gani, madhambi mengi kiasi gani, watu watakana wamrudie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Na chochote mtu atakachoomba usiku huu Mwenyezi Mungu atamkubalia, ila ikiwa atakaloliomba litakuwa ni la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiasi gani tutaona kwamba usiku huu ni muhimu, ni usiku wa maghfira, ni usiku wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile baadhi ya riwayati zinaeleza kwamba usiku huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha malaika ila samai dunia, anawaleta malaika kuwaleta katika mbingu ya duniani, wa ila al-ardhi bimakka, na vile vile anawaleta katika ardhi, lakini katika ardhi tukufu ya Makka. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba malaika wanateremshwa, ni siku ambayo kwamba ni kubwa, ni siku ya watu kufuatiliza kuweza kupata fadhila na thawabu na msamaha na yote yaliyoandaliwa. Lingine liliopo katika usiku huu na ambalo linabakisha pia nembo ya usiku huu kwamba ni kubwa sana ni kuzaliwa kwa imamu wetu wa 12, imamu wa zama, imamu ambaye kwamba anakamilisha idadi ya maimamu 12, ambaye yeye ndiye atakuja kujaza huu ulimwengu uadilifu na nuru baada ya kwamba umejaa dhulma na umejaa giza. Katika kitabu Biharul Anwar inaeleza kwamba usiku huu ilipofikia karibu na alfajiri ndio wakati ambao kwamba alizaliwa imamu wetu wa 12. Nitaisoma riwaya ambayo kwamba inaeleza baba yake al-Imamu al-Mahdi, al-Imam al-Hasan al-Askari, akieleza kwamba ndani ya usiku huu ni kipi kitakachotokea. Inaeleza kwamba anna walid al-Mahdi qala sayuladu al-layla al-mauludu al-karim, usiku huo kutazaliwa kiumbe kitukufu ala Allah. Kiumbe hiki ni kitukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla, alladhi yuhyi Allahu azza wa jalla bihi al-ardha ba'da mautiha, ambacho kiumbe hiki au huyu atakayezaliwa leo, mtoto huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtumia katika kuuhisha ardhi baada ya kwamba ardhi hii imeshakufa. Nadhani hizi ibarati zinaeleweka tunapozungumzia kuuhisha ardhi. Ardhi ambayo kwamba tuko nayo na wale walioko katika ardhi ni mangapi yanayofanywa ambayo kwamba si ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, si ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imefikia wakati kwamba ardhi haiko na ule uhai anaotaka Mwenyezi Mungu ambao ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanywa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaamrisha katika hii ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atazaliwa kiumbe kitukufu ambacho kiumbe hiki kitauhisha, Mwenyezi Mungu atakitumia katika kuiisha ardhi baada ya kwamba ardhi hii imekufa. Walam yakun linarjis shay'an min athari alhaml. Mke wa al-Imam al-Askari na mama yake al-Imam al-Mahdi ajalallahu farjahu sharif hakuwa na athari yoyote ya mimba. Anaonekana alikuwa tu yuko sawa, lakini yeye anaeleza kwamba usiku huu alfajiri yake atazaliwa kiumbe hiki kitukufu. Thumma qal idha kana waqtu alfajri, ikifika wakati wa alfajiri, sayadhharu biha alhab, itadhihiri mimba ya al-Imam al-Mahdi, yani kwa mama yake Narjis, lianna mithlaha mithlu ummi Musa, kwa sababu mfano wake ni mfano wa mama yake Musa, lam yadhhar biha alhab, ambaye Mimba yake haikudhihiri. Walam ya'lam biha ahad, na hakuna mtu ambaye aliijua mimba hii wala kujua kwamba mke wake ani mama yake Nabiullahi Musa ako na mimba, ila wakati wiladatiha, mpaka wakati ulipofikia wa kuzaliwa kwake. Lianna Firauna kana yashuku butuna alhabala, kwa sababu Firaun alikuwa anapasua matumbo ya kina mama wenye mimba fi talabi Musa, kwa sababu ya kumtafuta Nabiullahi Musa. Wa hadha nadhiru Musa alayhi salam, na hili liliopo sahi la alimamu al-Mahdi na mama yake ni mfano wa mimba ya Nabiullahi Musa ilipochukuliwa na mama yake. Kwa hiyo katika usiku huu alfajiri yake ndio wakati ambao kwamba alizaliwa kiumbe hiki kitukufu, na riwaya inaeleza hali aliyokuwepo na hali iliyokuwa wakati akizaliwa alimamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, akaifananisha na hali ya kuzaliwa Nabiullahi Musa, kwa sababu wakati ule baada ya Firaun kuelezwa kuona ndoto na akaelezwa ndoto ile kwamba kuna kiumbe kitazaliwa, kijana atazaliwa ambaye huyu atakuja kupendua kila kitu chako ulichonacho, serikali na mamlaka na kila kitu ulichonacho, ufalme wako utapenduliwa. Akachukua amri ya kwamba yeye kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kijana huyu azaliwi. Kwa hiyo na akizaliwa basi anauliwa kiasi ambacho kwamba hataweza kuishi na kuja kufanya haya ambayo alitabiriwa. Kwa hali hii ikawa kubeba mimba ya Nabiullahi Musa ni muujiza, ikawa mimba ile imefichwa, mimba ile imehifadhiwa, na akazaliwa Nabiullahi Musa na watu bila kuwa na taarifa na hali ile. Na katika Qur'ani imeelezwa kiasi kikubwa kuhusiana na mimba au Nabiullahi Musa vile alizaliwa mpaka kufika kwa nyumba ya Firaun na kuweza kulelewa katika nyumba ile. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Askari katika zama zake alikuwa katika zama ambazo kwamba riwayati zinaonyesha kwamba maimamu ni 12 na imamu wa 12 ndiye imamu atakayekuja kuujaza huu ulimwengu nuru na uadilifu. Kwa hiyo watu wakawa wanajipanga kuhakikisha kwamba hili halitatimia. Kwa hiyo maisha yakawa ni maisha ambayo kwamba ni magumu kwa maimamu, kama vile tunavyorudi kusoma historia ya maimamu. Na kufika kwa imamu wa 11, watu wakijua kwamba imamu huyu ni wa 11, kwa hiyo atakayekuja baada yake ndio imamu wa mwisho, na imamu huyu ndiye atakayekuja kuleta mapinduzi katika huu ulimwengu. Basi ikawa ni mbinu za kumtafuta na kuhakikisha kwamba hatazaliwa. Kwa hiyo ikawa kuna watu ambao wanafanya murakaba katika nyumba ya Nabiullahi, nyumba ya Imam Al-Hasan Al-Askari, kuhakikisha kwamba Nabiullah nani Al-Imam Al-Mahdi hatazaliwa. Lakini kwa mahesabu ya Mwenyezi Mungu na kutaka kuhakikisha lile ambalo kwamba amelipanga nalo ni kuuisha huu ulimwengu baada ya kwamba umekufa, akawa yeye anahakikisha kwamba Al-Imam Al-Mahdi atazaliwa hata kama mimba yake haitaonekana na hata kama watu hawatajua mimba ile. Kwa hiyo akazaliwa Al-Imam Al-Mahdi. Kwa hiyo hili linaongeza uzito wa usiku huu ambao alfajiri yake alizaliwa Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na siku yake tunahesabu kwamba ni siku ya mazazi ya kiumbe hiki kitukufu, ni siku ya furaha kwa wale wafasi wote wa maimamu, wafasi wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, na wale wote wanaokubali kwamba kuna imamu atakuja mwisho wa zama ambaye atakuja kuleta mapinduzi japokuwa hajazaliwa. Na katika madrasa zote mbili kuna wale ambao wanakubali kwamba Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif amezaliwa na yupo katika huu ulimwengu. Mwaka amezaliwa katika mwaka wa 255 Hijria, ambayo ni mwezi wa Shaabani tarehe 15 ya mwezi huu mtukufu. Kwa hiyo ni siku aliyozaliwa na alfajiri yake ndio alfajiri aliyozaliwa imamu wetu wa zama.
Usiku huu riwayati zingine zimepokewa na baadhi ya wapokezi wetu na maulama wetu, wanajaribu kuonyesha kwamba kuna tarehe mbili tofauti za mazazi ya Imam, wengine wakieleza kwamba ni mwaka huu wa 255, lakini wengine wakieleza kwamba ni mwaka wa 256. Lakini almashuhur ni hii ya 255, na sisi tutashikamana na hilo. Katika kadhia ya kuzaliwa al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, kuna ikhtilafu baina ya madrasa mbili, kuna ikhtilafu baina ya wasomi kwamba huyu imam ambaye sisi tunamzungumzia na ambaye kwamba tunamtarajia kwamba atakuja kudhihiri katika nyakati za mwisho na kuja kuleta mapinduzi na ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, ashazaliwa ama hajazaliwa? Na kwa maneno haya utakuja kukuta kwamba katika maulama wa upande wa pili, yani ndugu zetu wa madhhabu ya Kisuni, wako ambao kwamba wamethibitisha kuzaliwa pia kwa al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na kuonyesha kwamba huyu imamu ameshazaliwa, na kwamba jambo hili si jambo tu la wafuasi wa Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam. Kwetu sisi ilikuwa ni lazima iwe amezaliwa al-Imamu al-Mahdi, kwa sababu riwayat tulizonazo zinathibitisha na historia inathibitisha hilo, kama tutakavyokuja kuona mbele wakati tukizungumzia ghaiba na mengineyo. Lakini kando na hilo, hadithi ya Thaqalaini yenyewe ambayo tuko nayo na ambayo iko pande zote mbili, imekubaliwa pande zote mbili, tukiifuatilia inaonyesha kwamba hakuna zama inafaa kuwepo Qur'an bila ya kuwepo upande wa pili mmoja katika Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, kwa sababu vizito hivi viwili kama inavyoeleza riwaya hii maarufu au hadithi hii maarufu, inaeleza kwamba Mtume akiondoka alieleza kwamba yeye anaacha vizito viwili. Vizito vyenyewe viwili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itratia, ambao ni hawa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa vitu hivi haviachani kama inavyoeleza riwaya, la yaftarika lan yaftarika hatta yarida alayhi alhawd, haviachani mpaka pale vitakapokuja, yani vitakapofika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika kila zama ikiwa Qur'ani ipo, ni zama ile ile lazima itra pia wawepo. Na tunaona kwamba tukihesabu na kuangalia baada ya kufa al-Imamu al-Askari alayhi salam, tukisema kwamba Imamu al-Mahdi hajazaliwa na atakuja kuzaliwa baadaye, basi itakuwa ni wakati ambapo tutapata tuna kizito kimoja, lakini kizito cha pili ambacho ni Ahlul Bait alayhi salatu wassalam itakuwa hawapo kwa wakati ule. Na hilo ni jambo ambalo kwamba kulingana na riwaya hii au na hadithi hii maarufu ni jambo ambalo kwamba sio sahihi, kwa sababu vitu hivi vinatakikana viwe pamoja wakati wote. Kwa hiyo ili iwe iko sahihi ni lazima awe al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif ameweza kuzaliwa na yupo na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vitu hivi havijaachana. Na baadhi ya maulama wa upande ule ambao wameweza kutajwa na kueleza kwamba al-Imamu al-Mahdi amezaliwa ni maulama kadha wa kadha. Nitajaribu kutaja baadhi yao ambao kwamba wamekuja kutaja swala hili na kuonyesha kwamba al-Imamu al-Mahdi ameshazaliwa. Mmoja ni Sheikh Abdul Wahhab Ash-Sha'rani katika kitabu chake Al-Yawaqit wal Jawahir, ambaye yeye anaeleza kwamba Imam pia ameshazaliwa. Mwingine ni Sheikh Suleiman Al-Kanduzi Al-Hanafi katika kitabu chake Yanabiul Mawadda, ambao pia ni kitabu maarufu na ndani yake kimetaja mambo mengi kuhusiana na Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Moja ya mambo aliyoeleza ni kueleza kuzaliwa kwa al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na kwamba tayari ameshazaliwa. Mwingine ni Ali bin al-Hussein al-Mas'udi. Huyu katika kitabu chake Muruju Dhahab anaeleza pia kwamba al-Imam al-Muntadhar al-Mahdi ameshazaliwa. Anaeleza fi sana 60 wa 200 qubidha Abu Muhammad al-Hasan bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Musa bin Ja'far bin Muhammad bin Ali bin al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum fi khilafati al-Mu'tamad wa huwa ibnu 29 sana wa huwa Abu al-Mahdi al-Muntadhar. Katika maelezo haya anaeleza katika mwaka wa 260 ndio mwaka ambao alikufa nani al-Imamu al-Askari alayhi salam, mwaka ambao kwamba roho yake ilichukuliwa na kuondoka katika huu ulimwengu. Ameeleza hapa Abu Muhammad, ambaye Abu Muhammad ni al-Imamu al-Askari, kwa sababu imamu wetu wa 12 anaitwa Muhammad bin al-Hasan. Kwa hiyo ni jina la al-Imamu al-Mahdi, na kama riwayati zinavyoonyesha kwamba mmoja atakayekuja wa mwisho itakuwa jina lake linafanana na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anaitwa Muhammad na yeye pia ataitwa Muhammad. Kwa hiyo Abu Muhammad al-Hasan ambaye ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Muhammad, ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Musa, ni mtoto wa Jafar, ni mtoto wa Muhammad, ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa Hussein na ni mtoto wa Ali ambaye Ali ni mtoto wa Abi Talib. Kwa hiyo anataja silsila ya kizazi kizima na maimamu wote mpaka kufikia al-Imam Ali alayhi salam. Anasema katika khilafa ya Mu'tamad, ambaye huyu alikuwa ni khalifa wa Daula Abbasiya. Khalifa huyu ndio zama alizokufa al-Imam al-Askari, kwa sababu al-Imam al-Askari ameishi katika mji wa Samarra, ambao mji huu pia ndio sehemu aliyozaliwa al-Imam al-Mahdi katika nchi ya Iraq. Wa huwa ibnu 29 sana, wakati akifa al-Imam al-Askari, imamu wetu wa 11, alikuwa yeye ni mtu mwenye umri wa miaka 29. Wa huwa Abul Mahdi al-Muntadhar. Mahallu shahidi ndio hapa kwamba huyu al-Imam al-Askari alayhi salam, Abu Muhammad, yeye ndiye baba wa al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif. Kwa hiyo kwa maneno haya yanaonyesha kwamba al-Imam al-Mahdi ameshazaliwa na baba yake anajulikana, ambaye ni al-Imam al-Hasan al-Askari ambaye alifariki katika mwaka tulioutaja hapo nyuma. Hii ni kujaribu tu kuweka kwamba kuwajulisha watu na tujue kwamba al-Imam al-Mahdi ameshazaliwa. Lakini kwetu kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wasalam, swala hili halina mjadala, bali ni katika swala muhimu kwamba kila mmoja katika sisi aamini na kukubali kuzaliwa kwa imamu huyu wa zama, al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar, ambaye alizaliwa usiku wa siku ya Ijumaa na tarehe tulizozitanguliza, ambao ni usiku muhimu wa nisfi Shaaban. Inshallah tunawatakia waumini wote na Waislamu wote, tunawapa mkono wa Idi na tunawatakia vile vile furaha katika siku hii, na watu wauhishe usiku huu kwa ibada, na siku yake ni siku ya watu kuweza kufunga pia kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile pia ni wakati wa kufurahi na kuweza kutembeleana kama Waislamu kwa kuzaliwa kiumbe ambacho kwamba kiumbe hiki kina mafungamano makubwa na ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni siku muhimu, ni siku ambayo kwamba kila mfuasi wa Ahlul Bait anatakana kuiweka katika akili yake, na vile vile watu wanaoamini kwamba imamu huyo amezaliwa, ni siku ya kuibina tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.